Mfanyabiashara Azim Dewji leo amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini kubwa amezungumzia kuhusiana na ajali ambayo ilitokea kule mkoani Kagera ya Precision ambayo iliua watu 19 na kuelezea jinsi juhudi ambazo zilifanywa kwa ajili ya kuhakikisha zoezi la uokoaji, lakini pia kupongeza juhudi mbalimbali ambazo anazifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya njema kuweza kuongea leo. Kwa kweli inanisikitisha sana kuona kwamba baadhi ya viongozi wa chama pinzani wanamlalamikia mama kwamba yuko nje kama as if ameenda kutembea, wala kuelewa kwamba wanajua ni kweli kwamba hajaenda kutembea, ameenda kikazi. Sasa mama sio serikali peke yake, kuna wasaidizi wake wengi tu, kuna waziri mkuu, kuna mawaziri. Sasa hao wapo na immediately kwenye masaa matatu tokea tukio lilitokea, ambayo ilitokea kilomita 1500 kutoka hapa, lakini waziri mkuu akafika na akawa siku moja mbili zote amekaa pale anaangalia namna ya kuweza kutoa. Sasa inasikitisha sana kuona wapinzani wanajua kwamba mama ameenda kikazi, lakini wanataka kumchafulia kwa kusema kwamba mama ameenda kutembea. Mama hajaenda kutembea. Kwa hiyo tuwe tunamheshimu. Waswahili wanasema hata shemeji usipompenda watoto watamuita mjomba. Sasa hata kama nyinyi hampendi huyo rais wetu, bado ni rais, ukipenda usipopenda. Kwa hiyo tumpatie heshima yake na hadhi yake ili aweze kufanya kazi vizuri zaidi. Na rais awe ametoka chama chochote, wajibu wake ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafaidika. Kwa hiyo kama yuko CCM, lakini watu wa vyama vingine vile vile wanafaidika na kazi ambayo anafanya. Ya pili vile vile nataka nieleze, tumeichukulia hili swala la kuanguka kwa ndege. Sisi Tanzania hatuna tabaka hapa, kila siku inatokea ajali. Kwenye basi watu 10 wamekufa, kwenye basi watu 15 wamekufa. Sasa bana, tunachukulia hiyo swala la ndege watu 10, 13, 16 wamekufa, tunaichukulia kama ni kitu kikubwa sana, au kwa ajili walikuwa na uwezo ndio maana tunaichukulia hivyo. Mbana wanapotokea ajali za basi hakuna mtu ambaye anazungumza. Kwa hiyo nawasihi kwamba ajali, hakuna mtu anaifurahia ajali, lakini ikitokea tuchukulie kivyake, sio kwamba tunataka kuikuza kitu kimoja zaidi kuliko kingine. Maisha ya mtu mwenye hali ndogo na maisha ya tajiri yote ni sawa, kila mtu anaipenda maisha yake.